Jambo la pili ni jinsi ya kuandaa matunda na jinsi ya kula matunda. Mada hii huwa nikiigusa tu watu vinyweleo vinawasimama. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumepotoshwa sana kwamba ukila matunda kwa wingi ni afya. Hakuna hiyo. Unatakiwa ule matunda kwa akili. Naposema unatakiwa kula matunda kwa akili, unatakiwa kwanza ujitathmini afya yako. Baada ya kujitathmini afya yako, halafu ujiulize, je, haya maembe ni stahiki yangu? Haya machungwa ni stahiki yangu? Haya mananasi ni stahiki yangu? Kula matunda kwa akili. Mimi huwa napata wagonjwa wenye kisukari. Mgonjwa wenye kisukari unapima sukari yake iko 20, lakini anakuambia dokta, hata kaembe tu kipande. Dokta, hata juisi ya embe ni shida bila kuweka sukari. Huyu anakuwa ana elimu iliyompotosha kwamba kula matunda kwa wingi ni afya. Utakuwaje mwenye afya njema kama wewe sukari iko 20 halafu unakula matunda kwa wingi tena yenye sukari nyingi? Kwa unatakiwa ule matunda kwa akili. Utakuwaje mwenye afya njema, una uzito mkubwa, kitambi kimekithiri, lakini matunda unaokula jioni ni mlima, ni kisinia, alafu matunda yote ni matunda yanayokuongezea sukari. Unashindwa kuelewa kwamba kitambi ni nini. Kitambi hutokana na sukari ya ziada iliyokosa matumizi, imehifadhiwa mwilini mwako kama akiba katika mfumo wa mafuta. Kwa sukari yoyote inayokosa matumizi katika mwili wako huhifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Kwa kadri kitambi kinavyozidi kuongezeka, ni ishara ya kwamba akiba ya sukari katika mfumo wa mafuta inazidi kuongezeka. Kwa hiyo wewe mwenye kitambi kikubwa una akiba nyingi ya sukari katika mfumo wa mafuta. Sasa nakufundisha unatakiwa kula matunda kwa akili. Hakuna faida yoyote kiafya mbali na kupata hasara kama wewe una uzito mkubwa, una mvurugiko wa homoni, alafu kila siku huishi kula kisinia cha matunda matamu. Oh dokta, mimi ninafanya diet, jioni ninashindia tu matunda. Nani alikuambia kwamba ukishindia matunda ni diet? Hakuna. Kwa hiyo sasa niko hapa kukufundisha ya kwamba unatakiwa ule matunda kwa akili. Unajua matunda, ukirudi miaka ya nyuma huku, mimi si mtu mzima sana, lakini tu nikirudi huku nilipokuwa niko primary, nilikuwa naishi vijijini, matunda tulikuwa tunapata kwa msimu, mwezi wa 11, wa 12, maembe ndo yalikuwa yanashamili. Kila mtu wa mwembe unakuta maembe dodo yameiva, lakini ule msimu ukipita huoni tunda. Lakini sasa hivi hapa Dar es Salaam matunda hayakatiki, hayana msimu. Hapa Dar es Salaam tunakula matunda ambayo si matunda ya kizamani, ni matunda matamu balaa. Hapa sasa hivi tunakula matunda si kama matunda yenyewe, tunatengeneza juisi za matunda. Kwa hiyo sasa kosa linakuja pale yule aliyetuambia ya kwamba mbadala wa soda ni juisi za matunda. Huyu ndo aliyekosea na akatudanganya kingine. Ukitaka kutumia juisi za matunda na zisikuzuru, usiweke tu ile sukari ya kiwandani. Unashindwa kufahamu ya kwamba sukari ya lile tunda ile sukari ya ile tunda inaitwa fructose, na mle sukari ya kwenye tunda pia kuna glucose, na mwili hauwezi kutofautisha hii ni fructose niliyoivuna kutoka kwenye sukari ya mezani, hii ni fructose niliyoivuna kutoka kwenye sukari ya juisi iliyosagwa na mama nyumbani. Kwa hiyo inapokuja kwenye kuprosesi sukari kwenye mwili, Ule mtiririko wa mwili unavyotumia sukari, mwili hauwezi kutofautisha kwamba hii sukari ya kiwandani inachakatwa tofauti, hii ni sukari ya asili kutoka kwenye embe inachakatwa tofauti. Mchakato ni mmoja. Kwa hiyo wewe unayejidanganya kwamba sukari mbaya ni ile sukari ya kuongeza mezani, sukari inayotoka kwenye asali sio mbaya. Ile sukari inayotoka kwenye mua, juisi ya mua sio mbaya. Sukari inayotoka kwenye juisi ya embe sio mbaya. Sukari inayotoka kwenye juisi ya tikiti sio mbaya. Sukari inayotoka kwenye juisi ya nanasi sio mbaya. Mwili wa binadamu huwa haustahimili kiwango kikubwa cha sukari. Kibaya zaidi, sisi tunaupendelea mwili kuwekea kiwango kikubwa cha sukari wakati mwili haupendi kufanyiwa hicho. Kwa hiyo kuanzia leo, kama wewe una uzito mkubwa, kama wewe una kisukari, kama wewe una mvurugiko wa homoni, kama wewe una upungufu wa nguvu za kiume, kama wewe umekuwa ukitafuta mtoto kwa muda mrefu, jitahidi kukwepa matunda yenye sukari nyingi. Homoni zako zitabalance vizuri. Kama wewe una chunusi ambazo haziishi usoni, jitahidi kukwepa matunda yenye sukari nyingi na juisi za matunda yenye sukari nyingi, bila kujali ni asili, bila kujali ni za kiwandani. Weka pembeni, utashangaa utakapopata mabadiliko makubwa katika mwili wako. Tumia matunda kwa akili. Jitathmini kwanza status ya afya yako kabla hujala matunda. Lakini niko hapa kukueleza ya kwamba kama wewe ukishajitathmini hauna magonjwa yoyote ya lishe yanayokutatiza, mwili wako una afya njema, unaruhusiwa kula matunda yenyewe kama yalivyo na si kuyakamua juisi. Yaani wewe hauna uzito mkubwa, hauna kitambi, hauna kisukari, hauna mvurugiko wa homoni, nguvu za kiume ziko vizuri, hauna tatizo la uzazi, yaani wewe una afya njema. Basi tunakushauri kama ukitaka kula matunda, ule matunda kama yalivyo, na inashauriwa kwamba angalau changanya matunda mawili au matatu kuleta mvuto zaidi katika mchanganyiko wako wa matunda. Sisi tunaelewana? Jambo jingine, ukishajigundua wewe una matatizo ya kiafya, basi jitahidi kuepuka kutumia vitu vyenye sukari nyingi na pia kuepuka juisi zenye matunda yenye sukari. Hii itakusaidia sana kuweza kudhibiti magonjwa yanayokusumbua, lakini pia kuweza kujinusuru na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakasababishwa na uzito mkubwa uliokithiri na kitambi. Nadhani utakuwa umenielewa, na kuanzia leo utaacha tabia ya kutengeneza juisi, utaanza kula matunda kama yalivyo. Na kuanzia leo, kwa sababu una uzito mkubwa, nina imani utapunguza matunda yenye sukari nyingi na kujikita kwenye matunda ambayo hayana sukari nyingi. Kwa mfano, parachichi ni tunda zuri sana, lakini watu wengi hawalipendi kwa sababu wana uraibu na vitu vitamu. Ndio maana watu wengi wananichukia ninaposema ya kwamba juisi za matunda zina madhara yale yale sawa na soda. Utofauti wake haupo, kwamba soda yenyewe imesindikwa kiwandani, juisi asili umesindika nyumbani, lakini bado mwili unaumiminia sukari nyingi na mwili hauna uwezo wa kutofautisha kwamba hii ni sukari ya kiwandani, hii ni sukari iliyotokana na juisi ya mama nyumbani. Sukari ni sukari. Nina imani ya kwamba wale ambao watapokea huu ukweli na kuutumia utaleta mabadiliko. Lakini wewe ambaye utachukia ni kwa sababu tu una uraibu wa sukari. Unafurahia mtu anayekuambia kwamba mbadala wa soda ni juisi, mbadala wa sukari ni asali. Hivi vyote ni asili, lakini mwili haulitambui hilo. Mchakato wake huwa ni mmoja, na lengo letu kubwa ni hili, ni moja, ni kupunguzia kitendo cha kumiminia mwili sukari nyingi kuliko mahitaji ya mwili. Hilo ndilo kusudio letu, na lengo ni kulinda afya, kwa sababu tumepewa akili ya kujua hili ni baya, hili ni zuri. Ndo makusudio yangu makubwa kukufundisha elimu hii. Hivyo hata kwa watoto wako tunakushauri, ukitaka kuwapa matunda, wape matunda kama yalivyo. Kwa hiyo leo nenda kaharibu ile blender, kaharibu ile blender. Usikamue matunda kwa watoto wako. Kuna watoto labda ambao wako chini ya miaka 2, ndio unaweza ukawa unawapa juisi za matunda, lakini kwa kuwakadiria. Lakini mtoto ambaye amevuka miaka 2 anatoka kucheza kule, mtoto anatakiwa kukutane na matunda aina 2 3 yamekatwakatwa, ale kama yalivyo. Lakini ukimpa juisi za matunda, mtoto huyu ukimzoesha hivyo hawezi kutamani kula vyakula ambavyo vina virutubisho. Kumbuka, mtoto ambaye ameathirika na vyakula vyenye sukari anakuwa anapenda sana hivyo vyakula kuliko vyakula vya muhimu kwenye mwili wake. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtoto wengine wanadhoofika kupindukia, unakuta mtoto mwingine ana kitambi kikubwa wakati ni mtoto mdogo, kwa sababu anavipa kipaumbele vyakula ambavyo ni vitamu, vyakula ambavyo ana uraibu navyo. Kwa hiyo jitahidi hata mtoto nyumbani baada ya kupitisha miaka 2, mtoto huyu mlee kwa kumtengenezea mchanganyiko wa matunda kwa kukatakata kuliko kumtengenezea juisi. Lakini pia unaondoa vitu vyote vyenye sukari nyingi kama soda, chocolate, ice cream na vitu vingine vingi vinasaidia kutengeneza mtoto asiyetamani vitu vitamu. Hii itatusaidia hata sisi madaktari huko ukubwani kuweza kuhudumia watu wachache wenye magonjwa ya lishe, lakini pia kumbadilisha kwa wepesi. Hebu fikiria, tuna kazi ngumu sisi madaktari. Unamlea mtoto kwa kummiminia vitu vyenye sukari nyingi na vibaiti vyenye sukari nyingi kuanzia utotoni. Leo hii tunakutana naye ana kilo 120, tunaanza kupambana naye aache hivyo vyakula. Ni kazi, tunafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo natamani sana tunapomtengeneza mwanamke awe ni mwanamke ambaye ana mtazamo chanya, aweze kulinda afya ya familia. Kama unahitaji kujifunza zaidi elimu hii ninayoitoa, kitabu hiki kimewasaidia watu wengi sana. Kitabu hiki nililenga kumbadilisha mwanamke. Kitabu hiki nililenga kuibadilisha familia. Kitabu hiki kimeokoa watu wengi sana. Yaani ingekuwa shuhuda ni utajiri, mimi ningekuwa bilionea. Natamani sana usome hiki kitabu. Nafahamu ya kwamba elimu yangu inaweza ikawa na mkanganyiko kichwani mwako, ni kwa sababu hauna maarifa ya kutosha. Soma hiki kitabu. Ni kitabu kikubwa, lakini ukitenga muda unaweza kufanikiwa kukisoma. Kila siku soma chapter moja, kitabu hiki unakimaliza. Kila siku soma chapter moja, kitabu hiki unakimaliza. Utajifunza katika kitabu hiki sayansi ya vyakula. Vyakula vya wanga, mafuta, protini, vitamins, madini, cholesterol, vyote hivyo vimefundishwa kwenye hiki kitabu kwa kina, sio kwa lugha nyepesi nyepesi, ila nimeandika kwa Kiswahili. Umenielewa? Nimekiandika ili kuhakikisha kwamba kila mwanamke anakuwa na uelewa wa vyakula, jinsi gani vina uhusiano na magonjwa. Utajifunza pia sayansi ya magonjwa yote ya lishe, yaani magonjwa mengi ambao wagonjwa wengi ambao nimekuwa nikiwahudumia, sayansi yake nimeiweka kwenye hiki kitabu. Lakini pia utajifunza jinsi ya kuandaa chakula bila kuiuguza familia yako. Kitabu hiki ni muhimu sana. Kitabu hiki pia kitakufundisha jinsi ya kuunda sahani ili ule uwe na afya njema, na kitakufundisha pia wakati gani ule na wakati gani usile hivyo vyakula ambavyo umejifunza kwenye hiki kitabu. Kitabu hiki ni muhimu sana. Ningetamani kila mtu ambaye ananisikiliza awe nacho nyumbani, na si kama pambo, akisome. Ni kitabu kizuri sana, kinapatikana zaidi ya mikoa 15. Kama wewe unakihitaji, chukua namba zilizoko hapo chini ili uweze kuwasiliana na mawakala wetu upate nakala ya kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi. Nitafurahi sana kama ukiacha maoni yako hapa kwa haya masomo ambayo nikitoa. Mungu awabariki. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Tunapatikana Mwananyamala Dar es Salaam, mkabala na hospitali ya Mwananyamala.